Ni takribani mwezi mmoja umepita sasa since Diamond Platnumz aachie ngoma yake inayokwenda kwa jina la Shu akiwa amemshirikisha star wa muziki kutokea nchini Afrika Kusini anayefahamika kwa jina la Chile. Sio nitakuwa nimetamka sahihi, sio Chile, sio Chile, whatever. Lakini all in all ni kwamba Diamond Platnumz aliachia ngoma hiyo mwezi mmoja sasa umepita, na ni ngoma ambayo kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kupata mileage kubwa sana. Kama nilivyokuripotia siku chache zilizopita kwamba ukurasa rasmi wa TikTok wa klabu ya PSG walikuwa wametumia ngoma hiyo. Sasa hivi na habari hii hapa mpya kutoka kwa mchezaji wa zamani wa Manchester United na timu ya taifa ya Uingereza, lakini pia sasa hivi akiwa anaitumikia klabu ya West Ham, Jesse Lingard naye amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameisikiliza Shu ya kwake Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Lingard ameshare screenshot akiwa anasikiliza ngoma hiyo. Yani ameshare screenshot kutokea Apple Music ambayo inasomeka kama cover ya Diamond Platnumz pale inayokwenda kwa jina la Shu. So hii imekuwa ni mileage kubwa sana kwa Diamond Platnumz na kuonesha kwamba muziki kumbe hauna mipaka. Unaweza ukafanya ngoma fulani hivi ukasema kwamba maybe haitofika huko, lakini ikafika kutokana na jinsi ambavyo umeimba. Na yeye mwenyewe Diamond Platnumz anasema kwamba ngoma zake obvious huwa zina target tofauti tofauti. Kuna ngoma ambazo anaziachia kwa ajili ya kuwaburudisha wana Afrika Mashariki, haswa wa Tanzania pia, lakini pia kuna ngoma ambazo anazifanya kwa ajili ya kimataifa zaidi, na matokeo yake ndo kama haya hapa ambayo sasa hivi ambayo nakuambia hapa kwamba ngoma hii imemfikia mchezaji wa kimataifa wa Uingereza na kwenda kwa jina la Jesse Lingard ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya West Ham ya huko nchini Uingereza.